Kufuatia msamaha wa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuwaachia wafungwa, tunaendelea kukupa updates kutoka katika magereza mbalimbali hapa nchini. Dar es Salaam, jumla ya wafungwa 293 kutoka katika magereza ya Ukonga, Keko, Segerea na Wazohili Dar es Salaam wameachiwa leo kwa msamaha wa Rais Magufuli ambao unahusisha wafungwa 5533 nchi nzima. Wafungwa hao wa Dar es Salaam wameachiwa leo mbele ya katibu tawala wa mkoa Abubakar Kunenge, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa na mkuu wa magereza mkoa, ambapo kwa pamoja wamewataka walioachiliwa huru kwa msamaha wa rais kuhakikisha hawarudi kufanya makosa. Kwa mjibu wa mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa magereza Julius Mtambala, kati ya wafungwa hao 293 walioachiliwa huru, 130 wanatoka gereza la Ukonga, 54 Keko, 74 Segerea na 35 wanatoka gereza la Wazohiri. Tukisalia hapo kuachiwa huru kwa wafungwa kule Geita, kijana Michael Elias mkazi wa Geita ni miongoni mwa wafungwa walioachiwa kwa msamaha wa Rais Magufuli katika gereza la Butimba mkoani Mwanza. Elias amesema aliingia gerezani akiwa na miaka 20 kwa kesi ya mauaji baada ya kupigana na mtu disco, na sasa anatoka akiwa na miaka 28, ambapo kitu pekee anachoenda kufanya ni kulima mpunga kwa bidii. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amemtaka Michael na vijana wengine walioachiwa kwa msamaha wa rais kwenda kuwa raia wema na kuacha matendo ya kiuhalifu. Na mnukuu RC Mongella akisema, tunafahamiana mitaani, rais ameshawaachia, sasa mtupumzishe na sisi tulale jamani. Kwa updates mbalimbali kutokea Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Emmanuel Chazi.